Hello good people, karibuni sana. Guys, it's a very very sad day to the Otuoma. Guys, wenye mnajua Recheal Otuoma na Ezekiel Otuoma, this is a couple na I think they are married for more than 5 years now. I don't know, 5 or 6 hapo hivyo. But wenye tumekuwa tukiwafuata, yani tumekuwa tukiona Recheal Otuoma, she is a strong woman. She is a strong woman. 'Cause bwanake Ezekiel Otuoma aligonjeka na akapata ile ugonjwa inaitwa motor neuron. Hiyo ni ugonjwa yenye yani viungo zinakuwa weak na zinakataa kufunction vizuri, na pia hii kitu ili affect mpaka brains zake, so kuongea haezangi kuongea, Otuoma haezangi kuongea vizuri. And let me tell you guys, this lady have been there for Otuoma in each and every way. Guys, yani mtu mgonjwa hata kutembea ni shida, anatembea na wheelchair. Ukiangalia msichana kama Recheal Otuoma, she's very beautiful and yani msichana mdogo, but she have stick there day and night to make sure Otuoma he is well taken care of. Yeah, watu wenye hamjui Otuoma alikuanga footballer FC, AFC Leopards na pia amekuwa Ulinzi Stars. Yeah, na venye alipata hii ugonjwa ndio aliacha sasa akaacha kucheza. So the sad thing ni ati Recheal Otuoma saizi amesema kuwa she is tired, yani yeye amechoka kabisa, but mimi nikiangalia vizuri hii si kitu yenye ilikuwa inafaa itoke kwa mdomo yake, but ni familia imemsukuma mpaka akaongea hii kitu. And guys, watu wenye mmejua Recheal, kutake care for someone who is sick, yani si rahisi, si rahisi sana, 'cause unajua kitu ya kwanza, kuna watu wengi sana wanasema mtu, unaona, 'cause watu wengine wanasema, "Oh, mlimfanya nini? Oh, ni uchawi. Oh, mpelekeni wape, mpelekeni kwa Kakande." Yani nimeona video mingi sana watu wanamwambia apeleke Recheal apeleke Otuoma kwa Kakande, wengine wanasema ampeleke kwa Pastor Ezekiel. Na Recheal huko kwote hakuna mahali hajaenda, akijaribu tu aone bwanake amekuwa sawa. This girl yani amestick na bwanake each and every day, na mi sijaiona by the way amechoka. Na acheni niwaambie, to take someone kwa hii ugonjwa, 'cause unajua mi nimesikia sana Recheal akiongea about hii motor neuron, hii ugonjwa yenye iko na bwanake. Alisema kuwa hii ugonjwa yenye yani haiwezi isha, kitu yenye inafaa ni akue yani anajaribu ku kama ni kukula vizuri, kuona daktari, yani kuicontrol. That's the point. Lazima yani yeye wajaribu kuicontrol, but si kitu yenye they can do away with it. Yani hiyo ni ugonjwa yenye anaishi nayo. And let me tell you guys, Recheal, familia yake Otuoma imemuattack, na venye imemuattack vibaya sana, 'cause wanasema ati Recheal she is there because of money. Yani ako pale na Otuoma juu ya pesa. Let me tell you guys, hata kama ako pale juu ya pesa, she have sacrificed herself so much. Acheni niwaambie kitu ya kwanza, mi nasemanga kwa hii dunia, mimi kama kuna kitu mimi mwenyewe or mi binafsi nachukia ni kuomba. Hakuna kitu nachukia kwa hii dunia kama kuomba. Na the moment mi naona mtu ako na uwezo wa kuomba, yani huwa namheshimu. 'Cause mimi kama huwa na feel hivyo, yani sitaki kuomba mtu. Mimi huwa nashindwa watu wengine wana gain courage aje ya kuomba. Yani Recheal ame gain courage because of the husband. Ame gain courage, anakuja kwa mtandao, anaomba watu wamsaidie juu tu ya bwanake, aone tu bwanake ako vizuri. And imagine Recheal hata haezi fanya kazi, 'cause Otuoma ni mtu mwenye anataka kutekiwa care each and every day, na ujue wako tu wao wawili. Unasikia mamake, hata mamake mwenyewe hakuangi kwa life yao. Yani Recheal anasema yeye yani amekuwa pale mpaka kuna time Otuoma anasemanga amemiss mamake, 'cause mamake hata yani hanaga shughuli.
Hanaga shughuli hata kidogo. But I think maybe saa hizi ni kama wanaona kama Recho amekaa vizuri, cause unajua juzi Recho alinunuliwa gari na alinunuliwa na a well wishers juu ya kuona venye huwa anateseka kama wanaenda mahali. Recho anateseka na bwanake na taxi na wheelchair, unaona. That means yani Recho kama anataka kwenda na Otuoma mahali, yani hangeweza kwenda na matatu, labda sasa achukue Uber ndio at least aweze kusafiri na bwanake. So familia yake imekuwa ikimuattack, na acheni tu niweke tu kidogo hapa msikie vyenye yani amelia sana kwa mtandao, amelia sana cause the family yani it's just something else. So sikizeni hapa.
Yeah, hata ako hapo tu. Recho ako hapo. Munikome.
I hope mnasikia guys.
Nimechoka.
I hope mnasikia.
Kama ni kuzunguka na Otuoma, azunguka na Otuoma kila mahali. Yenye mzazi ndiye anafaa zunguke na mtoto hivyo. Si mimi. I've tried kona zote.
Yeah, mnasikia guys, amejaribu kona zote.
Aol, aol, nimechoka.
Amechoka, anasema amechoka, amechoka kabisa. Oh my God.
Mimi nitaongea whether family member, whether uko hapa ama hauko hapo. There is nothing you will do to me. Nothing. Wacha niseme tu ukweli. And I have all evidence. Mkikubali you have not been there to Otuoma.
Yeah, so guys, mnasikia yeye anaongea tu ukweli, anasema you have not been there hata kidogo, huwa hamshughuliki. Na guys, hata kuna time nilikuwa nimeona Recho akisema family members wa Otuoma walikuwa wamemwambia asikuange anamweka kwa mtandao. But mind you, hii mtandao ndio imeweka Otuoma cause siwezi sema ndio imemweka uhai, but vyenye mnamuona ako na lifestyle nzuri, hii online ndio imemweka hivyo, cause kama anataka kwenda treatment, kuna time sijui walikuwa wameenda India, online tu, watu wa online ndio tu walimchangia pesa. Yani kila kitu amekuwa akitaka. Yani Recho anakujanga kwa mtandao, anaambia watu wamsaidie cause Recho hayuko kazi. And for sure, hata ukiangalia in this situation, nani ataachua mtu mwenye anakaa hivi? You know, she's a strong woman. Ebu niambie, she's a strong woman. Kukaa na mtu kama huu, sometimes even you can't understand kitu yenye anataka. Sometimes naonanga Recho akistruggle ndio a understand kitu yenye Otuoma anataka. You know, si rahisi sana, but let me tell you, watu wenye hamjai kaa na mtu mgonjwa, najua tu hamwezi understand, you can't understand. So nimesikia Recho akiwaambia wakuje wachukue Otuoma, waende wakae na yeye, ndio at least pia wao wasikie venye anasikianga. You know, it's sad kuona maybe Otuoma alikuwa pale karibu, Recho akiongea hizo maneno, cause pia yeye zinaweza mtraumatize na familia ndio inafanya all this, unaona. Sasa niulize ni pesa gani Recho zimemweka pale. Familia ya Otuoma yeye hiyo familia wao hawajakuwa, they have not been there. Wao hakuna kitu wamekuwa wakichanga. So wanaona watu tu wanawacha, Recho anachangisha tu pesa kwa mtandao, of which wao hawawezi. Mi nasemanga what you see people doing, usifikirie tu ni rahisi. It's not easy. Nimewaambia mimi kama mimi hata kuomba, yani hata jirani ya mimi hata nikose chumvi, takula tu chakula yenye haina chumvi. Mi sijuangi kuomba. Sijuangi. So she's a strong woman na Mungu aendelee tu kumpatia nguvu at least ndio aeze kuangalia Otuoma, asi give up cause you know she have really tried for 4 years na Mungu tu ndio anaweza tu msaidia ndio at least aeze kuendelea na hii safari. So mi namwatakia all the best, na familia wenye wanajifanyanga hivi like they don't care about their loved ones. Na ile time mambo ime happen, maybe mtu amekufa, ndio unaonanga pale wanakimbia.
Shame on them, shame on them. Yeah, so guys, let's pray for the Otuomas. Mungu awapatie nguvu, Mungu akuwe there for them. Yeah, and all will be okay. Okay guys, bye bye, nawapenda. See you in the next video. Bye bye.